Imezungumzwa ndani ya siku hizi mbili ni kwamba mna wachezaji ambao hawana furaha pale Simba, yani hawapati nafasi,
Mourinho unapata matokeo, lakini mbona tumuoni Shevchenko na Samuel Eto'o kutimiza majukumu yao kufunga?
maana yake kufunga,
Mourinho akasemaje? Mimi mafuadi wangu ni wazee, timu zinakwenda na siku, tuanze mapema.
Kufanya nuju.
Hey! Hauna babaika na jumba,
Sasa si ndo mambo yako hapo,
jumba la mwaliko hili imegawanyika pande mbili.
ndio
Wapo ambao wanahitaji kuongea ukweli kuhusu mlolongo wa timu yao na washanusa hatari iliyokuwa mbele yao.
na wanaona yani, ndio
Cha brandi unakosea. Brandi haiwezi kushushwa kwa kuongea ukweli kwenye dakika 90. Hiyo baba ni propaganda.
hiyo propaganda hiyo.
Kutaka kututoa kwenye mchezo tusijaze Benjamin Mkapa.
Lakini Miraji, wewe unaamini kabisa kwamba wanayanga hataki kuambia ukweli?
Ongea ukweli uambie urudishe laptop, usiingie kwenye huo mtego ndugu yangu. Chagamba mimi nakwambia ukweli. Napigisha mwenyewe. Nikiwa najua hii tawi ile mechi na wini, naenda kupigisha shoti makusudi nisemwe.
Una unaingilia huko unatokea huko.
Unamkumbuka kuna mchezaji alipostiwa kama show za Fiesta kwenye Miss Team, hakupewa thank you yule.
Clatous Chota Chama.
Kumbe Chama. Palmer umemsahau. Aliona Man City Miss Chelsea. Chelsea mfalme Cole Palmer. Chelsea Cole Palmer mfalme. Jezi za Champions League ziuzwe mapema, viingilio vitajwe mapema, muda utajwe mapema, kwa sababu mshabiki ndio mtu ambaye anastahili kusikilizwa kwenye hivi vilabu kuliko mchambuzi. Mchambuzi mzuri kama sisi Yanga anavyotutania katufunga mara 6 mfululizo, ni kitu ambacho sisi kinatutesa sana.
Ndio.
Omba Mwenyezi Mungu aniepushe.
Au Miraji ndio unarudisha laptop leo. Begi si laptop hili.
Wadau na tiketi za ndege, watu wanataka mpaka tiketi zao za ndege.
Niko maeneo ya stesheni ya maskani kwao na Miraji mara moja anakopatikana mzee Masatu na wengineo. Nimekuja tuzungumze, tupige stori zetu za soka kama ilivyokuwa kawaida yetu. Miraji, kwema lakini bwana, hili jumba wapi kwanza?
Alhamdulillah kwema.
Tuanzia kwenye jumba hapa.
Chagamba mdogo wangu, nishakwambia kwenye maisha muombe Mwenyezi Mungu akupe bahati.
Linatishia watu. Hii bahati ya kwenda wapi?
Hii bahati imekuja kupitia hii maiki yako.
Maana wale wajana walikuwa wale wajana Dodoma ile.
Sijui unanielewa? Yaani yale maswali yako unaniuliza, akili kubwa unaotumia wewe, sijui unanielewa?
Ndio.
Mimi ile ndio inaniletea neema za Mwenyezi Mungu.
Kondo ile jumba ile.
Sasa wewe umebaki ambaye unatumia akili kubwa, mimi kidogo
Umeondoka.
nakula jumba. Naenda anazoa mipango.
Wapi Miraji?
Nazoa mipango, si unajua?
Mipango hiyo.
Kuna kipindi lazima ufanane nao.
Lazima ufanye nao ili mambo yanyooke hivi.
Ndo. Si ndio maana kukwambia muombe Mwenyezi Mungu akujalie bahati.
Ndio. Miraji bwana,
Wazao mipango ameniita mara moja, hebu njoo kidogo tukae chini.
tuna mipango hapa.
Kwa hiyo kuna kipindi lazima ufanane nao. So
Kama kawaida vile na nini ile.
unaenda sehemu fulani mshikaji wangu, lazima kidogo ufanane na ile sehemu.
Hujafanana na sehemu. Miraji, kuna mengi ambayo mimi nimekuja tuzungumze.
Ndio.
Stori za soka wanasema hazijawahi kuisha, lakini watu wamemaliza michezo ya ligi kuu NBC.
Ndio.
Michezo inayofuata ukitaka kuiona Simba ni dhidi ya Petro.
Ndio.
Lakini ukitaka kumuona Young African ni dhidi ya FAR Rabat ambazo ni kuanzia tarehe 20 kwenda mbele.
Ndio. Ndio.
Lakini bado kuna mengi yanazungumzwa mtandaoni mpaka hivi sasa. Moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa ndani ya siku hizi mbili ni kwamba mna wachezaji ambao hawana furaha pale Simba. Yaani hawapati nafasi ya kucheza na walikuwa wanaipata nafasi ya kucheza hapo nyuma, lakini kwa sasa hivi hawapati nafasi, kwa hiyo hawana furaha kwa sasa. Umelipokeaje lakini?
Chagamba, unajua haya mambo yanavyokuja, kabla haujaongea, cha kwanza nenda kathibitishe ni kweli.
Ndio.
Unajua Chagamba, wewe jiulize kwa nini hili jambo limekuja baada ya kutokea kitu fulani.
Kipi hicho? Kipi?
Unajua wewe unaweza ukanauliza swali fulani, lakini jibu lako wala sio hilo, unataka lile.
Okay.
Chagamba, watu wanakwambia hivi, utani mzuri ni ule ambao unataniwa kwenye ukweli.
Ndio. Sawa.
Utani mzuri ule ambao unataniwa kwenye ukweli, huo ndio utani mzuri.
Ule unaotaniwa kwenye ukweli. Ndio.
Cha kwanza utakujenga.
Sawa sawa. Utakujenga.
Utakujenga kwa sababu ni message inafika. Umeona? Cha pili, Chagamba, huwezi kukataa kwa sababu ni ukweli.
Tayari ushakuwa ukweli, unageuzaje?
Ya, huo ndio utani mzuri. Kama sisi Yanga anavyotutania katufunga mara 6 mfululizo, ni kitu ambacho sisi kinatutesa sana, wala sio uongo, ni ukweli.
Ndio. Ni ukweli lakini.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Tutajificha sehemu nyingi, lakini akipigaga pale tu
Pembeni watu wanaachia njia.
tunakaa pembeni. Ni kitu ambacho kinatutesa kwa sababu anachokiongea ni cha ukweli.
Ndio.
Sisi tunajua kucheza dabi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa matokeo yote ambayo yatatokea, ukiona tunalalamika uje ni machungu na kutafuta sehemu pa kujifichia.
Ndio.
Lakini dabi zinajulikana zinachezwa vipi. Kwani sisi hatujawahi kumfunga Yanga kwenye makando kando kwenye dabi? Kwa hiyo hata akitufunga tutazungumzia marefa, tutazungumzia viongozi.
Aishatokea hiyo.
Ni sehemu ambayo kwenda kupunguza machungu yetu.
Ndio.
Lakini ni ukweli katufunga mara 6.
Yaani ipo hivyo haiwezi kabadilika.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo uhalisia, kuna timu hapa hataki kuambiwa ukweli. Ukiambiwa ukweli, rudisha laptopu. Ukiambiwa ukweli, rudisha hela yangu nilokununulia jana pishi. Wewe ndio ulikuwa unataka umo.
Kwa hiyo ngoja Miraji.
Sasa watu wanaenda kudhibiti vipi haya mambo?
Ndio.
Ndo wanaenda kutuambia kuna baadhi ya wachezaji wa Simba hawana furaha.
Kwa hiyo huku kuambiwa kwamba wachezaji wa Simba hawana furaha, kuna kitu kinafichwa huko.
Chagamba, kuna kitu kinafichwa, ile timu haitaki kusemwa.
Kipi?
Chagamba, mpira ni mchezo wa wazi.
Ndio.
Juzi Roy Keane alikuwa studio, anasema huyu Matias Cunha kwa nini anacheza kama mchezaji ambaye anadai mishahara miezi mitatu?
Kwamba kama anadai
Hey, yeye ni mchezaji anapocheza kama vile, alafu mtana na madeni, ana kodi ya nyumba na ada za wanafunzi.
kama mzigo haujaingia miezi mitatu. Ndio.
Yaani anacheza akiwa na mawazo mengi kama miezi mitatu hajalipwa.
Mzigo umekatwa mfukoni.
Chagamba, kuongea ukweli ndani ya dakika 90 au kuongea ukweli kumkumbusha kiongozi wako kwenye jambo ambalo la hatari. Chagamba, haujashusha brand ya timu.
Kwa sababu ndio ukweli.
Yeah. Sasa Chagamba, tunaenda kuzizungumzia dakika 90. Si ndio? Kama mimi unanikataa, kwa nini kocha anaenda kuongea? Kwa sababu mpira ukiisha, mtu wa kwanza kufanya interview ni kocha.
Kuhusiana na kiwango cha timu yake.
Yeah, hey, dakika 90 zilikuwaje? Mchezaji gani kacheza vizuri, mchezaji gani kacheza vibaya? Makocha wanaongea.
Ndio.
Jose Mourinho kipindi ambacho anafundisha Chelsea, anamsajili Samuel Eto'o na Shevchenko. Wale wachezaji walivyowasajili takriban michezo kama 7 walikuwa hawajafunga.
Ndio.
Magoli wanafunga viungo.
Ndio.
Sijui unanielewa? Hakaulizwa Jose Mourinho, unapata matokeo lakini mbona tumuoni Shevchenko na Samuel Eto'o kutimiza majukumu yao kufunga?
Maana yake kufunga.
Mourinho akasemaje? Mimi mafuadi wangu ni wazee.
Kama ni vibabu hawafungi.
Ndo maana hawafungi. Samuel Eto'o na Shevchenko wakachukulia kama ile ni hamasa kwao, changamoto, wakafanya vizuri kwenye uwanja wa mazoezi, wakaenda kufanya vizuri kwenye uwanja wa mazoezi.
Changamoto kwao ile.
Mchezo unaofuata alifunga Shevchenko, akafunga Eto'o. Na Eto'o moja kumjibu Mourinho akaenda kushangilia kweli kama mzee. Sijui unanielewa?
Ndio.
Unataka kuniambia Samuel Eto'o na Mourinho ndio wameishusha brand ya timu?
Hapana.
Huwezi ukaishusha brand ya timu kwenye matokeo ya dakika 90 kuongea ukweli wakati kocha mwenyewe anaongea.
Na huenda hata yale maneno anayozungumza kocha.
Hauwezi. Kwa mfano mwingine nakutolea. Kama sasa hivi labda mimi nawakumbusha viongozi wangu, jamani, tunaenda kucheza na Petro.
Ndio.
Siku zishabaki chache.
Ndio.
Leo tarehe 12, siku zimebaki chache mno.
Ndio.
Kama siku zimebaki chache mno, kwa nini maandalizi yasianze mapema? Maandalizi ya tiketi yaanze mapema. Viongozi wacheze pati yao mapema. Tuna hamasa zile za mtaani ndo zije, tukaujaze uwanja Benjamin Mkapa.
Hamasa zianze mapema.
Chagamba hapo mimi nimeishusha brand.
Hapana, umewakumbusha majukumu. Umewakumbusha majukumu.
Haya, msimu ulioisha timu ilivyokuwa inacheza, tulikuwa tunaongea jamani, hii timu ikifika dakika 70 nakata upepo.
Ndio.
Watu walikuwa wanabisha. Kuna baadhi ya matokeo tulienda kuyakosa, umeona, kipindi ambacho timu hivyo hivyo ilikuwa nakata upepo.
Ndio.
Chagamba umeshusha brandi.
Hapana.
Chagamba, moja sifa mbaya ya kuishusha brandi, kuongea kwenye jambo ambalo sio la kweli.
Yaani uongo.
Uongo.
Ndio.
Kwa mfano mdogo, juzi kuna mshabiki mmoja aliongelea hapa kuhusu udhamini wa Jayrutty na Diadora. Alikuwa anasema Simba wanapigwa. Wanapigwa kwa staili gani? Jayrutty kachukua mzigo kutoka kwa Diadora, ndio maana hapa imewekwa Diadora.
Ndio.
Umeona Jayrutty anakwenda kama dalali. Simba wamedhulumiwa, kiasi alichokipewa sio kile alichokuwa na alichochukua Jayrutty kutoka kwa Diadora. Chagamba, hiko kitu hauna ushahidi nacho.
Kama
Unatakiwa uulize swali, sio uongee kama jibu.
ndio.
Umeona?
Yaani uulize kuomba majibu.
Uulize swali, jamani Diadora kakaa vipi?
Kuomba majibu.
Jamani Nia kakaa vipi? Waje watu ya unawahusu vipi?
Mkataba unawahusu vipi hawa watu?
Sio unaongea kitu kama wewe ulikuwepo kwenye tukio.
Kwamba mtu anapigwa
Sasa hiyo sifa ambayo ni ya uongo sio kitu kizuri, hapo ndo naishusha brandi. Lakini brandi huwezi ukaongea kwa hisia zako ambazo ni za kweli unaziona.
afu kaishusha.
Umeona, brandi hauwezi ukaongea kwa kunusa hatari, kuwakumbusha viongozi au wachezaji. Ushushi brandi.
Kwa sababu huo ndio mchezo wa mpira, ndio maana una dakika 90, ndio maana una wachambuzi, ndio maana una makocha, ndio maana wapo watu ambao kumsoma mpinzani.
Kwa Miraji, ngoja turudi kwenye pointi yenyewe. Hawa wanaozungumza kwamba wachezaji wenu hawana furaha, wanakuficheni nini mpaka wanazungumza hichi?
So anaenda kuficha kwa sasa hivi pressure aliyokuwa nayo Yanga. Yaani kuna wachambuzi wanaoenda kuwakataa mashabiki wa Yanga kuongea hisia zao.
Ah, okay.
Umeona? Kama kweli tumemfunga KMC, kama kweli tumemfunga Mtibwa, lakini timu haichezi kwa kuridhisha. Chagamba, ubora wa timu unaanza kuonekana kuwa chini. Umeona? Nyumba mzuri inaanza msingi uliokuwa bora.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga washaona timu yao, umeona ilivyo, na michezo iliyokuwa mbele yao ni hatari zaidi. Sasa unataka kuongea ukweli, umeona? Wale wachambuzi ambao wanatumika, hiyo ni ukweli.
Yaani wale ambao
Wanaenda kuwakataza sasa mashabiki wa Yanga wasiende kuongea ukweli, na sio wote, wamegawanyika. Wapo ambao wanahitaji kuongea ukweli na wapo ambao wanaungana na mashabiki na wachambuzi. Yaani hao mashabiki wanachama wamegawanyika pande mbili.
ndio
Wapo ambao wanahitaji kuongea ukweli kuhusu mlolongo wa timu yao na washanusa hatari iliyokuwa mbele yao, na wapo ambao hawataki ule ukweli, ndio wanaungana na hao wachambuzi ambao wanaotumika.
na wanaona yani. Ndio. Ai hapo sasa.
Sasa sisi ndo tunawatania, kwa sababu utani mzuri ni ule ambao unautania kwenye ukweli.
Ndio.
Sisi tunawatania, tunawaambiaje? Hawa KMC sio Farabati.
Ah, huu ni utani, ni ukweli.
Sisi tunawatania huku tunafikisha ujumbe. Yaani sisi tunawatania huku tunafikisha ujumbe.
Huku ujumbe unafika. Kwa kifupi ni kwamba wanatakiwa wajue kabisa kwamba wale KMC sio fara
Sio Farabati. Sasa tunawatania huku tunafikisha ujumbe. Sasa washaona kama sisi tupo juu, tunafunika vipi? Ndio wamekuja, kuna baadhi ya wachezaji wa Simba hawana furaha. Maana yao tuwaache kuwatania, tuanze sasa kuingiza pressure kwetu sisi. Chagamba ipo hivi. Mimi nitaungana na yule mchezaji ambaye anaona kabisa kazidiwa na mchezaji fulani, hawezi kupambana, mona kumtoa mchezaji fulani kupata nafasi, akiwa hana furaha kuomba kuondoka, mimi naungana naye.
ambaye hana uwezo wa kuendelea kupambana kumtoa mtu kwenye namba.
Ya.
Kwa nini unaungana naye?
Kwa sababu Chagamba, maisha ni kuchagua. Maisha ni kuchagua.
Ni kuchagua.
Kama maisha yako ushachagua, kama mimi Simba nicheze, si ndio? Siwezi kupambana na nina malengo makubwa.
Ndio.
Wamekuja watu wanacheza na wanapambana na wana malengo vile vile makubwa. Chagamba, wewe unapataje hapo la?
Haiwezekani.
Furaha unaipataje?
Uwezi.
Huwezi ukaipata furaha. Kwa hiyo kama wanakosa furaha kwa sababu wenzao wanacheza alafu wenye viwango bora na wameshindwa kubato kwenda kuwatoa, mbona wameomba kuondoka, wala mimi sina kipingamizi, waende kila la kheri.
Kuliko wao. Waende. Kwa wewe umekunjua.
Hey, waende kila la kheri, kwa sababu wewe umeshindwa kupambana na umekubali yule anaocheza kakuzidi, na wewe una malengo ya kucheza, tafuta timu iliyokupo saizi yako kacheze.
Nilijua tutamalizia kwenye saizi yako.
Katafute
Kwa maana yake ni kwamba hii ya sasa hivi sio saizi yako tena, ndio maana huwezi kuipambania.
si sio saizi yako tena, ndio maana huwezi kuipambania, maana yake yule anaocheza kashakuzidi. Sasa katafute saizi yako kwa leo, yani kwa roho safi, kwa roho safi, nenda kacheze,
Ambao unajua piga ua ukacheze. Safi. Ndio ukacheze.
nenda kacheze. Wachezaji wengi tunaona huko Maulaya, mbona mtu anatoka kwenye klabu fulani anashindwa kupata nafasi, yule anaocheza kamzidi, anaenda kwenye klabu fulani anapata nafasi, umeona yule aliyokutana naye kamzidi pia, kwa hiyo yeye anacheza.
Yeye ndo anakuwa tegemezi.
Ni moja ya maisha yake, kwa sababu hawa wachezaji sasa hivi wana malengo makubwa, wanahitaji kuitwa national team kwenda AFCON, wana malengo makubwa.
Ndio.
Maana yake mtu anakwambia mimi Simba ni moja ya njia, lengo langu kufika sehemu fulani. Kama Cristiano Ronaldo toka ipo mdogo anakwambia lengo lake kuchezea Real Madrid. Anachezaje Real Madrid? Kaanza Sport Lisbon, katoka Lisbon, kaenda Manchester United, kaenda Madrid.
Kenda Manchester.
Umeona, baada ya kutimiza ndoto zake anatafuta maisha mengine, lakini kafika wapi? Madrid.
Kafika alikopohitaji.
Ya, kwa hiyo hata hao wanaokosa nafasi wana ndoto zao. Kama wamezidiwa na waona kabisa hata nikipambana siwezi yule kumtoa, kila la heri. Ndio maisha ya mpira. Kwa hiyo wasitafute target kwenda kuingiza sumu kipindi ambacho sisi ile sumu tunaona kwetu sisi sio sumu, bali ni maisha ya nini?
Lakini Miraji ya mpira.
Ya mpira.
Lakini Miraji, wewe unaamini kabisa kwamba wanayanga hataki kuambia ukweli?
Ongea ukweli, uambie urudishe laptop, usiingie kwenye huo mtego ndugu yangu. Chagamba, mimi nakwambia ukweli, utaenda kuzalilika. Angalia sasa hivi wanavyozalilika. Mtu anafika hatua mshabiki anasogea mbele anakwambia rudisha laptop yetu. Kuna moja mbili tatu, kuna mtu anapata tabu. Umeona tulikusafirisha sisi sehemu fulani. Chagamba, ile ni aibu kwa ukubwa ule mchambuzi Chagamba.
Ndio.
Kile sio kitu kizuri. Na mimi naogopa sana kumzungumzia mtu katika maisha yake, sio kitu kizuri. Mbona ile timu haipendi kutaniwa. Utani mzuri ile kuambiwa kwenye ukweli. Mbona wao wanatutania sisi tumekula lungu sita?
Lakini si kweli.
Mbona mfululizo?
Ndio.
Kwani sisi tunakataa?
Hamjakataa.
Na inatutesa sana. Sana inatutesa. Wala tusio waongo. Ushaelewa Chagamba? Lakini tunaongea ukweli. Hii Simba ambayo unaiona hii. Haya mambo tunaongea Chagamba, mengine viongozi wetu wanafanyia kazi.
Ndio.
Lakini wanaweza wasitoke mbele wasikwambie, lakini ukija wakayafanyia kazi.
Wakafanya kazi kimya kimya.
Wanaangalia mara moja anaongea nini. Umeona Kisugu anaongea nini?
Ndio.
Mzee Masato anaongea nini?
Ndio.
Mzalamu anaongea nini?
Ndio.
Yale mawazo yakifanana wanayafanyia kazi.
Na nimemsikia kiongozi wenu jana anazungumza jambo hilo.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Wanayafanyia kazi.
Kazi.
Juzi tunacheza na JKT, baada ya mechi kuisha, magoli kakili, sawa leo tumecheza vizuri, lakini sio ile Simba ambayo sisi tunahitaji. Tutafika kwa sababu benchi la ufundi bado jipya na kuna baadhi ya wachezaji wapya. Tutafika, lakini unaona kweli safari tunayokwenda, anachokisema Magoli anamaanisha. Kila siku timu inavyozidi kwenda unaona kabisa utimamu wa kimwili unaanza kupatikana na baadhi ya wachezaji wakipewa nafasi unaona kabisa na mabadiliko.
Unaona mabadiliko.
Sasa kama kiongozi anakubali, si ndio? Timu inapocheza vibaya, umeona mimi napoongea kwa nini tumecheza vibaya, hiyo ndio moja ya mapungufu aliongea kiongozi, bado hatujakamilika. Kwa hiyo lazima nisikilizwe.
Ndio.
Chagamba ipo hivi, mshabiki ndio mtu ambaye anastahili kusikilizwa kwenye hivi vilabu kuliko mchambuzi. Mchambuzi jambo la kweli anaweza kuongea kwa chuki, umeona, akalitafsiri vibaya likawa la uongo, kumbe ni la kweli.
Ndio.
Mchambuzi jambo la uongo anaweza kaongea kwa chuki, umeona, lile jambo likaonekana kweli. Lakini mshabiki anaweza kafanya vitu hivi lakini vyote kutoka moyoni, afu vyote vikajenga, afu kote kwenye moyo wake vikawa vya kweli.
Viwili. Ndio.
Mchambuzi anaweza mshabiki dakika 90 zinaweza zikaisha, akaongea machungu timu yake ilivyocheza, kwa nini imepoteza mchezo. Ni kweli, niko kitu ni kweli, anaongea kwa uchungu, kwa hisia, anatakiwa asikilizwe.
Ni kweli. Ndio.
Yeye ndo anayejenga timu, na anavyoongea vile anaongea kwa hisia, unaona kabisa huyu anaongea ukweli. Na anaweza kuongea ukweli kuisifia timu yake, ukasema hii Simba au Real Madrid, mpaka akapatiliza. Huyo anatakiwa asikilizwe, na usipende kumgawia vipindi vya furaha na vipindi vya huzuni, kwa sababu wewe mbona jana hii timu ilikufurahisha.
Mbona jana
Yeye anazungumzia dakika 90, na anapozungumzia dakika 90 usiseme unaishusha blandi, unakosea.
anazoziona.
Blandi haiwezi kushushwa kwa kuongea ukweli kwenye dakika 90. Blandi haiwezi kushushwa kwa kumkumbusha kiongozi wako majukumu, wewe kuiona hatari, haishushwi hivyo.
Ndio.
Blandi inashushwa, mona, kwenda kuongea uongo kwenye jambo ambalo ni kweli uongo. Hiyo ni sifa moja hapo ya kushusha brand, si ndio Chagamba?
Ndio. Ndio.
Chagamba, kwani unavyosema wachezaji wa Simba wengi wanaoingia sabu wanafanya vizuri, umeona, kuliko walioanza, na hao walioingia kipindi sabu mchezo ujao ukiwapa nafasi hawachezi vizuri.
Kuliko alioanza.
Chagamba, hilo jambo ni la uongo, kinaonekana.
Ndio kitu ambacho watu wanakiona dakika 90.
Sasa unaishushaje brand?
Kwa nani kasema kuna kuishusha brand kusema hivyo?
Hey, kuna timu hiyo. Ukisema rudisha maandazi yangu, rudisha laptop, rudisha peni yangu, tumekusafirisha.
Timu ya Abduli
Tumekusafirisha. Chagamba, mimi hivyo vitu naviogopa sana kuvizungumza.
Ndio.
Mi Chagamba, hata unikele vipi, siwezi kuingia katika kitu ambacho mimi nilichoku, yaani siwezi kwanza Chagamba kutaja katika kitu ambacho nilichokusaidia.
Maisha yako binafsi.
Sisi Waislamu Mwenyezi Mungu katukataza, unapotoa mkono wa kushoto hakikisha kulia usione na usijue, na unapotoa kulia hakikisha kushoto usijue na wala usione.
Mkono kulia usijue. Mkono wa kushoto usijue.
Ushanielewa? Tunatakiwa tuishi hivyo. Kama mchambuzi fulani kakukera, si unaye namba yake ya simu, si unakutana naye, mpigie simu mwelekeze.
Ndio. Ndio. Mtwangie.
Lakini eti wewe tulikusafirisha. Wewe unavyofikiri wewe yako watu hawajui. Tena wewe yako ndio yanatisha.
Miraji.
Yako wewe ndio anatisha kwenye jamii.
Kuliko
Tukisema tuongee kwenye maiki ya Chagamba, oya, ardhi itatetemeka hii.
yanatisha kuliko laptop. Miraji, hem tuzungumze kitu kimoja. Kwa nini unatamani hamasa ianze mapema? Yaani malengo yako ni nini?
Chagamba.
Kwa sababu bado kuna siku takriban 10 mbele.
Ahe. Chagamba, mchezo ulioisha ulikuwa umuhimu sana kwetu. Siku zilikuwa chache, hatukuujaza uwanja, ingawa idadi ilikuwa ni nyingi. Alafu Chagamba, sisi mashabiki wa Simba hatupo Dar es Salaam tu, wengine wapo mikoani, wengine wapo nje ya nchi.
Ndio. Ndio.
Sasa mtu unapomtajia kiingilio mapema, sijui unanielewa? Ehe, unapomtajia muda wa mechi, kwa sababu tunaona tu katika vipindi vingine muda fulani fulani, lakini official bado haijaja. Official sisi tunasubiri kwa viongozi wetu au kwa msemaji wetu ataje.
Ataje aambie mechi lini, muda fulani, kiingilio ndio.
Ya, hii mechi ni kubwa sana Chagamba. Hii mechi inahitajika maandalizi zaidi ya maandalizi. Petro tunawachukulia poa kwa sababu wale sio Waarabu, lakini Mwarabu hata kama akiwa mweupe, umeona, akiwa mweupe kabisa, ile timu nyeupe tunaona hawa ni wagumu, umeona, mradi tu ni mweupe.
Ni watu weusi. Mradi tu ni mweupe. Ndio.
Chagamba, Petro ni timu ngumu sana. Petro hapa kati ilipotea kwenye kujitafuta, lakini uzoefu wake uwezo ukapotea. Sijui unanielewa, ubora wake kutafuta kwa muda mfupi uwezi vile vile kupotea. Tunahitaji mechi ya Masa ianze mapema. Sisi mashabiki tunahitaji pati yetu tucheze mapema.
Ndio.
Maana yake sisi ni mchezaji wa 12. Tupewe majukumu yetu mapema. Ipo hivi, jezi za Champions League ziuzwe mapema, viingilio vitajwe mapema, muda utajwe mapema, kwa sababu sisi watu wengine watu wa nujumu.
Mnachungulia
Nujumu zinakwenda na muda, nujumu zinakwenda na siku. Tuanze mapema.
kufanya nuju.
Hey! Hauna babaika na jumba.
Sasa sisi ndo mambo yako hayo.
Jumba la mwaliko hili.
Kwa watu mnataka mwanzo kusoma nuju.
Jumba la mwaliko.
Ndio.
Jana nilipopiga simu, oya niandaliwe nguo fulani, niliulizwa.
Unamtoka
Kwani kesho una mtoko gani? Umeona kama sisi Waswahili, yaani sisi kila vazi linajulikana.
ila kutoka ila jobu.
Kama hili alishika Kariakoo wala station, hili lina mwendelezo.
Kuna sehemu baada ya Kariakoo na sisi. Kwa ngoja Miraji.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo hii mechi ni ngumu sana. Umeona, ngumu ni kwetu, ngumu ni kwao. Kwa hiyo sisi wachezaji wa 12 tunaomba hivi vitu vianze mapema.
Mpate maandalizi yenu mapema.
Tupate maandalizi mapema, wa mkoani ajue kabisa anajichanga vipi nauli yake, wa nje ya nchi ajijue kabisa anaomba vipi ruksa mpaka afike Benjamin Mkapa, kuliko bado siku 7 bado siku 6 mtu unamstukiza.
Anafikia wapi? Gharama kiasi gani?
Tutakosa ndugu zetu wa African Joy, Mona, tutamkosa Mikidadi Omari Mikidadi, tutamkosa Mani Kiungo, tutamkosa Sanidi Aogwa, Mona, tutamkosa mwanangu Emmanuel kutoka Chunya. Mona, hao wote wanataka kuja.
Ndio.
Mara moja tufikishie ujumbe.
Mapema.
Ahmed Ally aje mbele mapema, tuombe maruksa kwa sababu kama Emmanuel yupo kwenye machimbo huko. Mona nani?
Mpaka taarifa ifikie siku 2.
Afu ndani Chunya huko, afu ni mwajiliwa, kwa hiyo anataka taarifa mapema ili apate kuomba ruksa. Kwa hiyo taarifa mimi naomba itoke mapema. Sijui naelewa Chagamba. Kwa hiyo haya mambo yanayoendelea sasa hivi ni kwenda kufunika jambo fulani. Mchezaji yoyote kama hana furaha unyamani, umeona anaomba kuondoka. Sisi hatuna kikao cha shangazi. Hatuna kikao cha shangazi.
Njoo na pesa, njoo na timu inakutaka.
Ya Chagamba, wameondoka vipenzi vyetu, zaidi ya vipenzi vyetu, na namba zao zinatisha unyamani. Lakini tulisema kila la heri.
Kila la heri.
Kwani sisi mashabiki tuliama?
Hapana.
Simba iliama?
Ipo.
Ipo pale pale. Kwa hiyo mchezaji kama kashindwa kumtoa mwenzake na kakubali yule anaocheza kamzidi, kaomba kuondoka, yupo sahihi kwa sababu ana malengo yake, atatafuta saizi yake. Jesus tunamkumbuka, aliomba kuondoka Man City akaenda Arsenal, alikuwa chezi, ila majeraha tu ndo alimdondosha, lakini aliomba.
Ndio. Alikuwa anacheza. Akaona hapa ninapoishi.
Umeona? Ya, alio Cole Palmer, umemsahau. Aliona Man City mimi sichezi, Chelsea mfalme Cole Palmer. Chelsea Cole Palmer mfalme.
Ndio.
Aliomba kuondoka. Umeona kama bwana mimi naomba kuondoka Guardiola. Umeona mimi nataka sehemu fulani nikakiwashe. Karuhusiwa. Pedro aliomba kuondoka Barcelona, kaenda Chelsea akawa mfalme.
Ndio. Akacheza.
Hey!
Kwa hiyo hata Ulaya hivyo vitu vipo, unatafuta saizi yako kwenda kutimiza malengo yako. Lakini Chagamba, ukisema hii timu haitaki kutaniwa, sisi wanatutania.
Kongo Miraji. Hii hapa mnaichukulia ni kama mnaletewa propaganda au inakuwaje?
Nani? Ipi?
Hii hapa ya kusema kwamba wachezaji wenu kama hawana furaha ni kama propaganda au kunaweza kuwa kuna ukweli?
Hata kama ni ukweli, lakini kwa kipindi hiki Chagamba, hiyo baba ni propaganda.
Hiyo propaganda.
Kutaka kututoa kwenye mchezo tusijaze Benjamin Mkapa na kutaka kuwapa wachezaji wetu pressure na sisi wenyewe tusifanye maandalizi mechi yetu.
Kwa Miraji, hii safari
Mbona? Kwa sababu Simba swala la kuingiza na kutoa ndo maisha yetu. Wachezaji kuingiza dirisha dogo kawaida na wachezaji kutoka dirisha dogo kawaida.
ndio. Ndio.
Na tena wachezaji wakubwa na tena kila la heri, na tukionana tunasalimiana na thank you zinatoka. Wewe unavyofikiri kama wale watoi thank you.
Ah, wanatoa. Wanatoa.
Wako wapi?
Wale wanaotolea mlango wa nje, mlango wa uani.
Ah, kuna mchezaji hakutolewa.
Nani?
Ah, we vipi?
Wa kutolea mlango wa uani.
Kuna mchezaji alipostiwa kama show za Fiesta.
Unaingilia huko unatokea huko.
Unamkumbuka kuna mchezaji alipostiwa kama show za Fiesta kwenye Miss Team, hakupewa thank you yule.
Ah, Clatous Chota Chama.
Kumbe Chama.
Si Chama ndo alimbandika kwenye misimu.
Mimi nilikuwa sijui. Kumbe Chama. Hebu nitafutie thank you yake.
Labda anarudi. Labda anarudi.
Ana asilimia kubwa. Yeye na daktari wanaweza wakarudi.
Anaweza karudi. Halidi Aucho.
Wanaweza wakarudi. Wameona kabisa wametoa boko. Hiyo ndo kuona unajua kila kitu. Hiyo ni hatari ya kujiona unajua kila kitu. Chagamba kwenye haya maisha.
Ndio.
Chagamba, usijione wewe una akili kupitiliza. Hata kama wewe unayo hiyo akili, si ndio? Ni vizuri na kuwasikiliza wenzako na yale mawazo unaona haya yanajenga, yafanyie kazi.
Ukayatumia.
Hauwezi kufeli. Lakini ukaona kabisa wale mimi nimewazidi hawana cha kunishauri. Oya, utaenda kupiga shoti sehemu ambayo wala huitarajii. Alafu kipindi hiko ushamaliza maneno yote.
Inaanza na wewe. Kwa Miraji,
Chagamba, wachezaji wengi waliosajiliwa Yanga. Umeona? Chagamba, namba zao za msimu uliopita au namba zao za msimu ambao waliocheza mpaka kuja Yanga zinatisha, lakini unatakiwa ujiulize kwa nini wanafeli pale Yanga.
Kwamba kuna jambo pale.
Maanake kuna jambo na hilo jambo unaweza kuwa unalijua na hilo jambo hautoi ushirikiano watu kukusaidia. Yanga Simba zimeanzishwa za watu na sisi tumezikuta na tutaziacha. Sasa ukiona wewe yako peke yako ndio kama umeanzisha. Chagamba, kuna mtu mwingine atashindwa kukuambia ukweli hivi live. Atashindwa kukuambia ukweli?
Atazunguka nyuma ya nyumba tu.
Atazunguka nyuma ya nyumba kumtumia mtu afu kipindi hiko tayari kashakubania. Unafikishwa ujumbe afu ushabaniwa.
Umefinywa.
Umefinywa. Yeah.
Mtihani. Miraji, safari unaoenda ya kwako au na wewe tutakuja kuambia nauli yetu.
Mimi sitaki kuingia kwenye huo mkumbo. Namshukuru Mwenyezi Mungu Chagamba kwenye maiki yako. Haki lillahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu hadha wa jalla. Aliumba mbingu na ardhi. Mimi sijai kutumika kwa kitu chochote kwenye swala la mpira.
Wasije akasema rudisha jumba.
Yaani mtu anipe hela ongea kitu fulani, sijawahi. Na namuomba Mwenyezi Mungu anijalie na huo mwisho mwema huo. Kwenye swala la mpira nisije kupewa hela niongee jambo ambalo kwangu mimi silipendi. Mimi jambo lolote ambalo naliongea kwenye moyo wangu nimeridhika.
Ndio liko hivyo hivyo. So
Nimeridhika, lakini kwenye kutumika kufanya kitu ambacho sio cha kweli, namuomba Mwenyezi Mungu aniepushe.
Au Miraji ndio unarudisha laptop leo. Begi si laptop hili.
Wadau na tiketi za ndege, watu wanataka mpaka tiketi zao za ndege. Ile timu haipendi kusemwa ile. Na kwani sisi tunaongea uongo?
Hapana.
Sisi tunakubali wametupiga mara 6. Tunakataa.
Nimemwona Abduli bana anakwambia hiyo timu unayosema wewe ya kukutana na FAR Rabat ndio imekufunga leo.
Chagamba, Abduli anaumwa afu hataki kusema anachoumwa nini. Hiyo ni hatari. Mimi nimekwambia Chagamba. Kitu cha kwanza alichoini Yanga, kitu cha kwanza alichoini Yanga. Yanga kafanya usalama sana kutoka Benjamin Mkapa. Na mimi nimemuelewa.
Ndio. Ndio.
Lakini Chagamba unatakiwa uelewe kitu kimoja Chagamba. Matokeo ya dakika 90 hayajifichi.
Yako pale pale.
Yapo pale pale. Viongozi wanaweza kucheza pati yote, mashabiki wakacheza pati yao. Lakini wachezaji kama hawapo bora, Chagamba, hawawezi kuonesha kama hao walifanya kitu bora nje ya uwanja. Kwa hiyo sisi tunavyoongea kama kumfunga Kino Crane au Kino Boys sio FAR Rabat.
Ni mashindano tofauti, timu tofauti na uzani tofauti.
Ni mashindano tofauti. Na tunavyoongea kwenye utani, ujumbe tunafikisha. Sasa we kama hutaki huo ujumbe, basi sisi tunakuacha. Lakini tunajua mpira ni mchezo wa mabadiliko.
Ndio.
Unaweza ukafanyia kazi kwa mawazo, unaongea mara moja.
Na ukafanya vizuri.
Na kiongozi mzuri ni yule Chagamba anapokea kila aina pressure.
Pressure ambayo ni mbaya kwake.
Alafu Chagamba, mimi kama ningekuwa kiongozi wa mpira, mimi ningependa sana kusema vibaya kuliko kusifiwa.
Kwa nini? Kwa nini?
Mimi sinaenda kukuonesha kwenye uwanja wa mechi tu.
Ah, okay, ni wewe unaenda kumprove wrong, wazungu wanasema.
Umemwona yule kocha wa Ghana? Kocha mkuu baada ya kufukuzwa kukosa tiketi ya Afconi, timu akapewa kocha msaidizi wa Ghana. Waandishi wa habari walimaliza maneno yote. Kama yule kocha ajitoshelezi kwenda kugombania tiketi ya World Cup.
Inakuwaje akabidhiwe timu?
Hawezi kwenda kugombania tiketi ya World Cup kama kachemka kwenye usaidizi. Yeye na kocha yake mkuu amekosa tiketi ya Afcon, anaweza huu mkampa timu kwenda kutupeka World Cup.
Akawa kocha mkuu na akaipeleka timu?
Waandishi walienda kumpa msamaha siku alofuzu.
Ah, wacha.
Waliomba msamaha.
Kwa hiyo ungekuwa unaenda kuonyesha kwenye uwanja wa mechi.
Mimi kama kocha wa Ghana tu. Tena shoti zingine za kusema ningekuwa napigisha mwenyewe. Nikiwa najua hii tawi ile mechi na wini, naenda kupigisha shoti makusudi nisemwe.
Una
Kwenye uwanja wa mechi naenda kukumanua. Alafu nakuuliza vipi? Kama mwanangu Mbeumo vile vipi? Sijui unanielewa. Mimi ningekuwa yani ile pressure kusema mimi ndio ningekuwa naitaka. Kwanza najua inanipa ukomavu na inanijenga, afu naenda kuwanyamazisha kwa muda mfupi. Lakini watu kitu wanakiona Chagamba. Kwani Yanga misimu minne sisi hatukuisifia?
Tunaifahamu mbona?
Hatukaongea ukweli?
Tumeiongea sana.
Sababu ilikuwa inaonekana ni kweli. Ilikuwa ni kweli.
Ni kweli.
Lakini Chagamba hao hao sasa hivi wanaenda kuongelea ukweli. Wanaficha lakini wanaona hii mbele hii ni hatari.
Inaweza kugeuka.
Lakini wapo watu ambao wanawachora. Chagamba, wapo watu ambao wanawachora live. Na unamkuta mtu anaongea, wanaongea hivyo mashabiki wa Simba, mbona wameshindwa kumfunga Yanga? Ukiangalia ni kweli wanaenda kujificha kwenye wao hawataki hiyo, hawataki.
Lakini bado haibadiliki uhalisia kwamba hata kama
Chagamba hawataki. Lakini ni ukweli, utani wa ukweli unakujenga. Yaani hao yote tunazungumza, utani wa ukweli unakujenga.
unakujenga.
Na utani mzuri ni ule unaotaniwa kwenye ukweli. Kubali, kataa. Na kuongea ukweli matokeo ya dakika 90, kumkumbusha kiongozi wako hatari, hauwezi ukaishusha brandi.
Miraji unasafiri hapo?
Hamna, nipo mjini hapa.
Hapa hapa mipango hapa hapa.
Hapa mjini mipango. Si unajua sisi tunaomba bahati.
Inawezekana kama unapanda ndege.
Anapanda ndege leo.
Hamna.
Unapanda ndege?
Alafu mimi sikufichi Chagamba. Mimi nikipandaga ndege silagi jumba.
Au jumba.
Hata kidogo. Mara nyingi napenda kula pensi. Yaani navaga sana simple. Kwa sababu si unajua ndege na utaratibu mwingi, vua vaa, vua vaa. Kwa hiyo narahisisha sana.
Jumba kuvua vaa tena utakuwa mtihani huo.
Haitakiwi, haitakiwi. Si unajua unanielewa. Hapa hapa mjini Chagamba, mimi nakwambia Chagamba, kwenye maisha yako muombe Mwenyezi Mungu akujalie bahati.
Wewe umekutana nayo. Umekutana nayo.
Yaani nimeitwa
Na watu wa mipango.
na watu wa mipango, njoo mara moja tukae chini kwa kidogo, kuna jambo tuleke sawa.
Tuliweke sawa. Sawa, mimi naondoka.
Na mdogo wangu lo jambo likitiki. Nataka nibadilishe kidogo maiki. Nembo ishaanza kuchoka choka hii. Kwa sababu naogopa ukibadilishwa na mtu mwingine utaambiwa urudishe.
Tabia warudishie mic yao.
Bora mwanangu. Hata nikikusema hata atakwambia muongo, wale wanapenda kutaniana. Lakini mtu mwingine akiongea,
Kwanza turudishie mic yetu.
turudishe kwanza maiki yetu. Ukiangalia kweli.
Unafanyaje sasa?
Tafanyaje?
Miraji, ngoja mimi kukimbie.
Bwana fresh, karibu. Mimi hapa natulia tulia kidogo. Si unajua sisi tunakaa nje ya miji.
Ndio, lazima uwahi kabla watu wa mipango hawajafika.
Kwa hiyo ukichelewa alafu unajua ukishaitwa na wakubwa anza kufika wewe, watu wanaona huyu kijana.
Kabla wao usijifanye tembo.
Lakini wewe mshikaji wangu wewe unachelewa, unajua kabisa foleni za Mbande.
Washakaa wanakusubiri, wanafanya hivi.
Kwa hiyo mimi nimekuja hapa Chikwili, mdangu bado.
Muda kwenda kwa watu wa mipango.
Bado. Kwa hiyo hili jumba bado lipo sana mjini hapa.
Tuombe mvua isinyeshe sasa.
Hata mvua ikinyesha.
Jumba nani? Jumba litabadilika rangi sasa.
Magorofa yote hapa kujificha kivuli, mshikaji wangu. Magorofa yote mvua ikinyesha sio unajificha tu. Chagamba, sasa mipango yakifika una bolti bajaji unaenda kuonana na mzee wa mipango.
Wow.
Alafu unajua uzuri wa mzee wa mipango anaweza akakupa maneno mawili tu.
Kikao kikaisha.
Kikao kikaisha, afu ile maneno yakana faida kubwa sana. Alafu ni maneno ambayo hujai kukutana nayo.
Mawili.
Kuna sehemu ukienda ongea neno hili, mimi naomba heshima.
Moja. Ndio. Basi.
Usiende pale, oh, kazini kwangu kuna mitihani, Chagamba ananibania. Oh, sijui usiku analialia ovyo. Wewe kuna sehemu ya ukienda ongea neno hili, mkuu, mimi naomba heshima.
Moja.
Basi.
Basi. Miraji hiyo mkuu, mimi naomba heshima ni hapa da. Hapa.
Utajua mwenyewe.
Hiyo sehemu utaijua sehemu gani? Usiende pale ukasema kazini kwangu kuna mitihani. Sijui Chagamba kanichukulia nyayo.
Hizo sio kazi zangu.
Wewe mwambie mkumi naomba heshima.
Basi. Mimi naondoka Miraji.
Bwana karibu sana Chagamba. Umemwona mwenyekiti?
Nimemwona mwenyekiti.
Eh? Mwenyekiti mwenyewe leo kapagawa.
Nimemwona mwenyekiti.
Wewe kwani ndio wewe mara moja?
Nimemwona pale mdomo uko wazi.
Nikamwambia mara moja, nikamwambia mwenyekiti mimi Mswahili. Mimi kuna baadhi ya mavazi nikivaa, ujue hapo kuna matukio.
Anaona?
Wasiwasi kumnyang'anya mwenyekiti.
Yaani kama unamtisha mwenyekiti kiti chake hivi.
Mwenyekiti ana makubwa sana hapa katufanyia.
Sio wewe kumnyang'anya kiti chake.
Ni ngumu. Yaani ni makubwa sana. Yaani sisi tunajivunia station kupitia yeye.
Ndio.
Ni mtu mmoja ambaye ni mkubwa sana afu ni mwema, ni mtu ambaye anasikiliza mawazo ya kila mtu. Afu ni mtu ambaye anayafanyia kazi afu muitikio. Umeona ukimwangalia ndugu yangu Steve Gerard hapo, umeona Mugabo Makamu. Umeona ni watu ambao wanakusikiliza na wanakukimbilia kwenye shida.
Anajitambulisha mwenyewe.
Ndio kitu ambacho sisi tunajivunia hapa station. Sisi tunanielewa Chagamba? Mambo anayofanya mwenyekiti hapa kwa vijana waliowashika mkono. Unajua mwenyekiti ni mtu ambaye yani tusema ana istikama kidogo. Yani ana hofu ya lile jambo kukusaidia afu kulitangaza. Lakini sisi mengine tunayaona. Kwa hiyo sisi ni mabalozi wazuri sana kwake yeye. Ushansoma? Kwa hiyo ndio maana kitu ambacho tunajivunia. Yaani mwenyekiti kumtoa hapa. Yani asiwepo, hawepo nje ya nchi, ipigwe kula. Hakuna, yani zote kwake yeye.
Anapita yeye.